Niko na African Wako Jako.
Wa kijenzi.
Unapomwendesha tajiri Dimpoz lazima ufunge mkanda,
Wewe Snapchat mbona ilivyo tena kwa sekunde hivi? Unaona ilivyo?
Eh?
lazima uheshimu mwendo.
Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, juu yako ni.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Ah, bwana itatua hii wagon.
Eh?
Eh bwana. Tuko kwenye G-Wagon ndugu yangu ya bwana Dimpoz Omi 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 pose kwa pose.
Ah, ah.
Ila mpaka tushuke
Baba Ranking.
Hapa tushuke, maanake dereva kashaambiwa awashe taa, katoa nini? Bwana sibu wewe taratibu ndugu yangu, usije ukapasua
Eh.
Ndugu wangu, nimefungishwa mkanda.
matairi kama.
Jamani.
Nimeambiwa niendeshe spidi mwisho 20. Jamani, sijakupata gari
G-Wagon.
Gari yenyewe ilivyokaa kama jamani.
ya manyanyaso kama hii.
Bahatisha ndulute. Kila mtu ashinde mechi zake.
Na mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Yuksi apewa hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Ni kazi kwenye down hiyo. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea
Walinange ya nzoto ekosela mokula nini?
Zoka nini? Zoka nini?
Niko na African Wako Jako.
Wa kijenzi.
Unapomwendesha tajiri Dimpoz lazima ufunge mkanda,
Wewe Snapchat mbona ilivyo tena kwa sekunde hivi? Unaona ilivyo?
Eh?
lazima uheshimu mwendo.
Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, juu yako ni.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Ah, bwana itatua hii G-Wagon.
Eh?
Eh bwana. Tuko kwenye G-Wagon ndugu yangu ya bwana Dimpoz Omi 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 pose kwa pose.
Ah, ah.
Ila mpaka tushuke
Baba Ranking.
Hapa tushuke, maanake dereva kashaambiwa awashe taa, katoa nini? Bwana sibu wewe taratibu ndugu yangu, usije ukapasua
Eh.
Ndugu wangu, nimefungishwa mkanda.
matairi kama.
Jamani.
Nimeambiwa niendeshe spidi mwisho 20. Jamani, sijakupata
G-Wagon.
Gari yenyewe ilivyokaa kama jamani.
gari ya manyanyaso kama hii.
Bahatisha ndulute. Kila mtu ashinde mechi zake.
Na mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Mario apewa hela za bure, Yuksi apewa hela za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na asifanyeje?
Asefa na asiyefanya kazi asile.
Asile.
Ni kazi kwenye down hiyo. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwelekea mtu mbaya. Utamwelekea
Walinange ya nzoto ekosela mokula nini?
Zoka nini? Zoka nini?
Ili jina Zombie ulipewa na Country.
Yeah.
Lakini mtu ambaye alilibrandi kabisa ni Diamond Platnumz, ndio ambaye alikuwa anapiga sana kelele.
Yeah.
Nataka nijue wewe uli feel vipi? Unajua, unakumbuka ile time ile atajwi Diamond mpaka atajwe S2kizzy. Wewe ulikuwa una feel vipi? Yaani ukishasikia haujui unajua kabisa huyu chuma inakuja hii.
Yeah.
Wewe uli feel vipi kumwona Diamond kachukua hiyo dhamana ya kubrandi jina lako?
Diamond actually is my brother, like a real brother. Apart from music and everything, is like my closely, closely brother ambaye naweza nikaongea na anything. So mimi I'm so proud kufanya naye kazi because I've learned a lot kutoka kwake. Unajua, jifunza vitu vingi sana kutoka kwake and yeye kufanya kitu kama kile because Diamond is a big artist actually worldwide. So kufanya vile kuonesha appreciation ya kitu ambacho unakifanya na ni love ya ukweli ambao anayo. Diamond ni msanii mmoja, msanii ambaye ana love sana, like love kama he really like anakukubali, anakukubali kweli, like he will do anything for you.
Yani atafanya chochote kwa sababu yako, atajitoa kwenye jambo lako. Anaweka brand, sometimes hata anaweka brand pembeni, brand yake and kwenye majambo yako out of music and everything. Swala lako la kimuziki, uwe na concert, uwe na event, atakuja, atakusapoti kwa njia yoyote. That's how I know Diamond. Ndio maana anafanya kazi, lakini at the end of the day kuna watu wengine wana picha nyingine.
Ipi hiyo?
Picha nyingine wanahisi labda Diamond ni mtu wa tofauti, lakini mimi Diamond namjua mimi ni brother ambaye ana love, supportive, anapenda umoja, anapenda tuwe sawa. Labda tu wewe uende naye tofauti. Ukienda naye tofauti, hapo sasa utaona upande wake mwingine.
Hivi ndo alokupa jina TANESCO?
Ukitoa upanga na anatoa upanga.
Maana naona sasa hivi kuna TANESCO.
No, jina la TANESCO actually shout out kwa Bill Nas, Bill Nenga.
Nenga.
Yeah, Nenga ndo kanipa jina la TANESCO.
Kwa nini unaita TANESCO? Unawaka unazima?
No.
Wa.
Nenga actually ndo alinipa jina la TANESCO na alikuja and he came up with a meaning, a real good meaning. Nenga alisema kitu kimoja like umeme wa TANESCO unawasha kila kitu.
Yeah.
Like unapata mwanga lakini unaweza ukawasha friji, ukawasha TV, lakini kuna sehemu nyingine unaweza ukapata mwanga like kibatari au mshumaa ukapata mwanga lakini hautakuwa na power kama TANESCO.
Kwa sababu kwenye kei zako umeongeza na TANESCO.
Yeah, TANESCO.
I like that.
Watu 7,200. Yeah, every day. Yeah.
Da, noma sana. Nataka tuongee issue ya wewe as a producer.
Yeah.
Ni nadhani umekutana na ile issue ya Master J, niliona pia siku ile mmeongea kwenye simu.
Ah, inoma kabisa.
Ni issue ambayo sasa hivi watu wengi wamekuwa, sijajua kama wewe na Master pia mmepata nafasi ya kuongea, kwa sababu kuna time nilikuwa naona kama Master alikuwa anakufagilia sana wewe na alikuwa anaonyesha hiyo love kwako wewe, na mara kadhaa nishaona interview zake akikutaja kama wewe ni moja ya maproducer noma kabisa. Lakini kitu ambacho anakiona kwenu nyinyi asilimia nyingi ni kwamba anasema nyinyi sio maproducer, ni mabeatmaker. Mkubwa yeye ameshakuwepo kwenye industry muda mrefu kichizi, yani anaona hicho mnachokifanya. Ulimcheki au alikucheki pia kukazia mkamongea pembeni, au ilivyo mtandaoni ndio imebakia kuwa hivyo hivyo?
No, sijaongea naye. Lakini he's like, he's a legend, he's a goat, he's a OG
Yeah. Yeah.
Sure.
and I respect the OGs always. Siwezi kusema chochote, but me for what I know, mimi sipo tena, mimi sio producer tena. Mimi ni producer kwa mbele ba. Yani baada ya kuwa producer I'm extra. Si umeelewa? Yani mimi sio producer tu. Yani mimi ni, yani ni music, yani yeah, yani unaweza kusema hivyo.
Naona kama music professor.
Yani nimepitia kwenye level ya producer. Nishamaliza kuwa producer. Saizi nipo mbele ya kuwa producer. I'm doing more than producing a song in a room. When you ukiona mimi in studio, sifanyi production tu.
Yeah.
Nafanya vitu vingi yani. Kwa hiyo mimi sio producer. Mimi ni music kama unavyosema wewe ni kama music professor.
Kwa maana gani ukisema hivyo kwamba unafanya vitu vingi?
Music professor.
Yeah, yani niko kwenye producer nishapita. Yani hiyo level ya producer nilishakuwa natengeneza beat nikapita hiyo level. Nikaanza kuproduce nikapita hiyo level.
Yeah.
Nikakutengeneza muziki nikapita. Right now niko extra yani producer pro max.
Hiyo dimension ambayo S2Kizzy yupo ina produce hit song nyingi sana.
Yeah.
Lakini kuna namna watu kama hawajapata kufafanuliwa kwa lugha nyepesi waelewe S2Kizzy ana deliver nini ndani ya chumba cha studio.
Yeah. Yeah.
Nadhani tutumie hii nafasi kwanza kupiga rula, kwa sababu juzi nikiwa pili amebisha hapa akasema
Yeah, shout out kwa Nikki wa Pili, he's my brother. Unajua Nikki wa Pili is one of my brother ambaye yani ukitoa mziki ni kaka yangu, yani yule ambaye ni brother naenda pale nashinda nini.
Yeah.
Yani Nikki ni mmoja kati ya wale wasanii ambao au brother ambaye anaweza akanipigia simu dakika yoyote akanituma akafanya nini, no matter what yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sikiza, nenda sehemu fulani kanunulie kitu fulani, kanichukulie kitu fulani yani. Bila jibu, bila nini, bila nini, cause najua mchango wake na nini, kwa I respect him so much.
Yeah.
Na aliongea kitu ambacho nadhani watu wengi ni kweli kitu ambacho aliongea Nikki wa Pili. If you've been in me in the studio utajua mimi kitu gani nafanya. The problem tu is kwamba mimi huwa sio mtu ambaye na share like the moment tunakuwa studio and stuff and whatever.
Yeah.
Cause I respect my privacy and how I make music, my craft and stuff. Lakini mimi ndo maana nikasema mimi niko mbele ya production. Muulizie msanii yote ambaye amefanya kazi na mimi anajua. That's why ninapofanya kazi na msanii is easy msanii kurudi tena. Cause mimi na deliver more than only producing. Mimi sifanyi tu na kuelekeza ile fanya hivyo, no, mimi nafanya. Mimi ukiwa na mimi studio tunaanza kuanzia nyimbo tunavyoitengeneza hadi nyimbo itakavyo hit.
Hadi strategy za kutoa nyimbo.
Wonderful.
Mimi nakupa hadi strategy za kutoa nyimbo, hadi clip tutaishuti vipi, tutamtumia nani, tutafanya na nani.
Wonderful.
I'm doing everything. Like everything. Yani everything, yani ambacho unakijua kwa wasanii wengine.
Yeah.
Sasa unadhani kwa nini sasa hivyo vitu vyote unavyofanya watu kama hawaoni? Au mfano mtu kama Master J ambaye
Kwa sababu si vishe. Kwa sababu watu hawajawahi kaa na mimi studio nadhani. Wengi hutosikia hiyo kitu kwa msanii ambaye amefanya kazi na mimi. Ila mtu ambaye amefanya kazi, kwa sababu sometimes watu wanauliza wewe unarekodi saa ngapi? Because mimi sijawahi kuonesha niko studio. Utaona picha tu, you never see me in a studio nimepost clip na record na fulani na fulani.
Yeah.
Wewe utaona result tu. Wewe kaa subiri matokeo. Utaona na kuonesha na record saa ngapi na wasanii, cause mimi mtu atashangaa nimetoa nyimbo na Alikiba.
Ndio.
Hajawahi niona naye studio.
Ndio.
Anashangaa nimetoa nyimbo na Harmonize, hajawahi niona naye studio. Tunatoa nyimbo na Diamond mara na nani na nani, hutoona anapiga beat ya Diamond.